Lami zinajengwa, mnanufaika pia. Kwa hiyo kwa ujumla miradi yote inayoendelea ndani ya kata Isanga ambayo tunaiona inaendelea, naendelea kunufaika nyie kama wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata fedha kwa awamu mbili katika kutekeleza mradi huu, ambapo awamu ya kwanza tulipokea shilingi milioni 10 mwezi Disemba 2022 na shilingi milioni 10 awamu ya pili mwezi Disemba 2023. Michango ya wananchi na wadau imefikia shilingi milioni 4,959,000. Ujenzi ulianza mwezi Juni 2022 kwa nguvu za wananchi, ambapo kazi zilizolengwa kufanyika zilikuwa ni: moja, ujenzi wa msingi kwa hatua ya jamvi; mbili, ujenzi wa kuta na linta; tatu, kupaua; nne, kupachika madirisha ya chuma na milango ya chuma. Hatua iliyofikiwa katika utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa ujenzi wa jengo la ofisi ya kata umefikia hatua ya kuezeka na kupachika madirisha ya chuma na milango miwili ya chuma. Jumla ya shilingi milioni 24,780,266.89 zimetumika hadi kufikia hatua hii ya ujenzi, ambapo shilingi milioni 21,447,766.89 zimetumika katika ununuzi wa vifaa vya ujenzi na shilingi milioni 3,332,500 kwa malipo ya fundi. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na fedha tulizopatiwa na halmashauri katika ujenzi wa ofisi ya kata, halmashauri inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa ofisi ya kata kwa kupitia makusanyo ya ndani.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuongezea, Mheshimiwa mbunge alikuwa ametuahidi mfuko wa simenti, lakini mpaka sasa hajatupatia, lakini tumeshaandika barua ya kumkumbusha.
Mingapi?
Mifuko alituahidi mifuko 100 kwa ajili ya zahanati na ofisi ya kata.
Na ofisi.
Lakini na mimi kama mstahiki meya nimechangia karibia 600,000 kwenye ofisi ya kata.
Shukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha nyingi hizi kwa ajili ya ujenzi, kuimarisha huduma ambazo wananchi wanaendelea kuzipata, kwa sababu ukiimarisha hizi ofisi za watendaji, maana yake unaimarisha huduma za wananchi. Kwa sababu wananchi ili wapate huduma nzuri kwa mtendaji hapa lazima wakute mahali pazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Halmashauri ya Jiji la Mbeya, wewe pamoja na mkurugenzi na watumishi wote na madiwani wote kwa mipango hii mizuri na mikakati. Lakini mtoa fedha ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naye tumpongeze sana mama kwa kuendelea kutoa fedha nyingi na kuendelea kuimarisha huduma za wananchi. Lakini hatuwezi kumsahau Mheshimiwa mbunge ambaye ni diwani mwenzenu, anaendelea naye kushirikiana nanyi vizuri na kusukuma maendeleo ndani ya jiji la Mbeya. Kwa naye tunampongeza kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya hususan kwenye maeneo yote, hata hizo ofisi naye ana mchango wa kusukuma na kutoa mawazo yake ili halmashauri iendelee kuimarika na wananchi wa kata Isanga muendelee kupata huduma nzuri. Kisha kuwa na ofisi nzuri mnapata huduma nzuri. Ni fedha nyingi za kukamilisha ujengo na tano kila ofisi. Ukipiga hesabu ya ofisi 15 mpaka mwakani mlivyojiwekea, maana yake ni fedha nyingi. Ni mamilioni ya ni mamia ya mamilioni ambao wanaenda kutolewa. Lakini huo ni mwanzo tu. Tunatarajia ofisi kama hizi kwenye jiji la Mbeya zipatikane kwenye kata zote. Kata zote 36. Hii imeanza. Na ofisi ziwe nzuri zitazoendana na hadhi ya jiji la Mbeya.
Wa ofisi ya kata, tunawakaribisha sana katika kata Itagano, hususan kwenye mradi huu wa ujenzi wa ofisi ya kata Itagano inayojengwa katika mtaa wa Itagano. Mbili, shughuli za ujenzi zilizopangwa kutekelezwa katika ujenzi huu wa ofisi ya kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata fedha katika kutekeleza mradi huu, tulipokea shilingi milioni 10 tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Michango ya wananchi na wadau imefikia kiasi cha shilingi milioni 8,646,000. Ujenzi ulianza mwezi Mei 2023 kwa nguvu za wananchi, ambapo kazi zilizolengwa kufanyika zilikuwa kama ifuatavyo. Namba 1, ujenzi wa msingi. Namba 2, ujenzi wa kuta na lenta. Namba 3, kupaua. Namba 4, kupachika madirisha ya grili na milango ya chuma mitatu. Kupiga jamvi ukumbini, ofisi moja na korido. Namba 6 ilikuwa ni kupiga mbao za fisha board. Tatu, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa ujenzi wa jengo la ofisi ya kata umefikia hatua ya kuezeka na kupachika madirisha ya grili ya chuma na milango mitatu ya chuma pamoja na kumwaga zege ukumbini, korido na ofisi moja. Jumla ya shilingi milioni 18 79,765.89 zimetumika hadi kufikia hatua hii ya ujenzi, ambapo shilingi milioni 14,629,765.89 zimetumika katika ununuzi wa vifaa vya ujenzi na shilingi milioni 3,400,000 kwa malipo ya fundi.
Kwa hiyo tuwashukuru wananchi wa kata hii ya Itagano kwa kuona umuhimu kuwa na ofisi nzuri ya mtendaji kwa ajili ya wao kujipatia huduma hapa. Lakini sambamba na hilo pia tuwashukuru halmashauri kwa kutoa hizo milioni 10, lakini maelekezo ya chama ni kwamba halmashauri malizeni hizi ofisi. Hizi ofisi ni ndogo ndogo sana, kwa sababu ukiona ofisi kama hii inaenda kwa kusuasua na halmashauri mpo, mstahiki meya na kabineti yako yote na mkurugenzi, kamilisheni hizi ofisi, kwa sababu hizi ofisi sio jambo kubwa sana mkiamua kuzikamilisha. Wananchi na sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali kwa ujumla, wananchi wakishatoa nguvu yao, maana yake sisi chama serikali inatakiwa iongeze nguvu kumalizia palipobaki. Tunashukuru kwa milioni 10 ambazo mmezitoa, lakini malizieni hizi ofisi. Kama mmeshapanga, mmeplani vizuri kwamba ofisi 15 mpaka kufikia mwakani, si ndio? Mwe mmeshazikamilisha. Basi zikamilisheni hizi ofisi ziende kwa kusuasua. Hii ofisi ni ofisi ya muhimu sana, lakini pia ni ofisi ambayo ikiwa shakuwa nzuri, watu wa Itagano hapa wanakuja kujipatia huduma, na bahati nzuri wameshaonyesha nia na kutoa hizo milioni 8,600,000 kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya pamoja kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo sasa, mstahiki meya, kamilisheni hizi na mkurugenzi, kamilisheni ofisi. Na bahati nzuri kama madiwani walishalizia kujenga hizo ofisi, hakuna sababu yenyewe kusuasua kujenga hizo ofisi kumalizia. Na ndio maana sisi kamati yangu ya siasa tumekuja hapa kuona kwamba mkakati huu unavyoenda ni unaenda vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu umegawanywa katika wakandarasi wawili ili kuweza kwenda na spidi. Mkandarasi wa kwanza alikuwa na kazi ya kujenga vyanzo viwili vya Hasara na Hanzia, lakini pia kulaza bomba kilomita 3.8 mpaka maeneo hapa tulipo, kwamba vyanzo yale maji ya vyanzo atakuja fikia hapa. Baada ya hapa yatibiwa, lakini mkandarasi yule alikuwa na eneo kujenga, kulaza, kuchimba mitaro na kulaza bomba hiyo kilomita 26 nilizosema. Huyo mkandarasi anaitwa kampuni ya Gopa ya Dar es Salaam. Mkandarasi wa pili ni kampuni ya Dimuke, yeye alikuwa na kazi ya kujenga miundombinu ya kutibu maji. Kwa ujumla mpaka sasa kazi imekamilika kwa asilimia zote pamoja asilimia karibu 75 na mradi umeanza kutoa huduma. Yule mkandarasi wa kwanza amefanya kazi, huyu wa pili amebakiza kazi ya ujenzi wa tanki ambayo utaona pale, ameanza hatua za awali, lakini ili wananchi wapate huduma ya maji tumefanya bypass, maji yanakwenda kwa wananchi. Lakini pia kuondoka na ugomvi wa wananchi, eneo hili ambayo ina zaidi ya eka moja limeweza wale wananchi waweza kupewa fidia na limemilikiwa sasa hivi linamilikiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira. Lakini pia kwa ajili ya kutunza mali za taasisi, eneo hili limewekewa uzio na kuna mlinzi ambaye anakuwepo hapa masaa 24, lakini pia tuna watu wanaoangalia swala la matibabu ya madawa. Katika kiasi kilichotaja kiasi cha shilingi bilioni 5.153 za mradi huu, mpaka sasa mamlaka ishapokea kiasi cha shilingi bilioni 2.7. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakandarasi ambao wanadai. Mfano mkandarasi wa eneo hili hapa ambaye mkataba wake ni bilioni 1.5, mpaka sasa ameshalipwa kiasi cha shilingi milioni 536, na sasa hivi kuna ameleta hati nyingine ya IPC yenye thamani ya shilingi milioni 386 ambayo tumewasilisha Wizara ya Maji kwa ajili ya kupata pesa hizo ili tumlipe aweze kuendelea na miaka 20 ijayo.
Miaka 20 ijayo tutakuwa hatuna upungufu wa maji kabisa kulingana na takwimu za sensa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa fedha hizi nyingi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezileta zinaendelea kufanya kazi na sisi tumekuja kushuhudia. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tuwapongeze nyie mamlaka kwa kuendelea kusimamia miradi hii, lakini kuendelea kubuni vyanzo vingine na muendelee kubuni zaidi, kwa sababu maji bado yanahitajika. Wananchi wanaendelea kuzaliana, kwa hiyo tunaendelea kuhitaji maji mengi zaidi. Lakini tunampongeza pia mheshimiwa wetu mbunge kwa sababu yeye pia amekuwa ni msukumo wa kupata hizi fedha kwenye maeneo mbalimbali, miradi mbalimbali ndani ya jiji la Mbeya. Na tunampongeza kwa sehemu yake. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwasisitiza, wa kwanza kuwasimamia wakandarasi vizuri ili wamalize hii miradi kwa muda waliopata mikataba yao uishe kwa wakati, ili watu wanufaike na maji haya. Na jambo lingine, kuna baadhi ya vyanzo vya maji chanzo kinakuwa karibu na kata fulani, ile kata inakuwa inufaiki, wao tunapata malalamiko kama chama. Sasa zingatieni sana hili jambo. Kwa mfano kuna kata moja kule, nafikiri kata ya Isese. Isese si Salaga, Itezi. Kuna tanki kubwa liko kule juu tulishawahi kwenda kukagua, lakini wale wananchi wakalalamika kwamba hawapati maji. Maji yanawapita yanaenda kunufaisha watu wengine. Sasa hilo kama mamlaka muwe mnalizingatia kuondoa lawama.
Haiwezekani maji yakawa yanaenda mbali, alafu yanatoka mbali ndio yanakuja kuhudumia watu wamewapita.
Mradi huu wa kuongeza nguvu ya umeme eneo la Iganzo unahusisha ujenzi wa vitu vikuu vitatu ambavyo ni: moja, ujenzi wa laini kubwa ya umeme yenye urefu wa mita 600, yaani 0.6 kilomita, ambayo ni sawa na nguzo 7 za umeme mkubwa. Namba mbili, ujenzi wa laini ndogo ya umeme yenye urefu wa mita 350, yaani 0.35 kilomita, sawa na nguzo 4 za umeme mdogo. Namba tatu, kufunga transformer yenye ukubwa wa kVA 200 ili kuondoa kabisa tatizo la umeme mdogo kwa transformer iliyopo eneo hili kwa kuwa imezidiwa. Utekelezaji wa mradi huu umefikia 70% kama inaonyeshwa kwenye jedwali hapa chini. Jina la mradi: mradi wa kuongeza nguvu ya umeme, yani voltage improvement, eneo la Iganzo. Gharama ya mradi ni milioni 76.5. Asilimia ya utekelezaji ni 70%. Kazi iliyofanyika mpaka sasa: kazi ya ujenzi wa laini ndogo ya umeme kwa kusimamisha nguzo ndogo za umeme na kuvuta waya mdogo umekamilika. Kazi ya kusimamisha nguzo za umeme mkubwa imekamilika. Kazi iliyobaki kwa sasa ni kuvuta waya wa umeme mkubwa na kufunga transformer. Changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto tuliyokutana nayo wakati wa utekelezaji wa mradi huu ni kuchelewa kwa kupatikana kwa vifaa kutoka kwa mzabuni. Hii imesababisha mradi kushindwa kukamilika kwa wakati. Ila tumefikia
Sasa sisi tumesikiliza vizuri, lakini umesema mradi umefika 70%, 70%.
Ndio.
Na unajua matarajio ya wananchi, sisi kama chama tunapita huku, ndio maana unaona jopo la kamati ya siasa hapa tunapita huku ili kujiridhisha, kuangalia hii miradi. Mradi unapoanza matarajio ni kwamba ukamilike kwa muda mwafaka. Sasa umesema hapa kwamba mradi umesuasua kwa sababu ya mkandarasi. Kama mkandarasi anakuwa tatizo la kufanya mradi usuasue, yeye mkandarasi si mnabadilisha mwingine, si kuna utaratibu wa kubadilisha mkandarasi mwingine? Kwa sababu mradi ukishaanza alafu pesa zinakuwepo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa fedha ili wananchi wake wapate mahitaji, wapate umeme. Alafu mkandarasi anachelewesha mradi. Si mnamuondoa mkandarasi? Mnamuondoa mkandarasi. Lakini sisi tupongeze kwa maana ya kwamba tumeona nguzo tunaziona, na hiyo 30% iliyobakia basi ikamilishwe, na mradi unaisha lini?
Pia tarehe 30 mwezi huu utakuwa umekamilika, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye bajeti ya mwaka wa fedha na mzabuni amepatikana kwa ajili ya kuleta vifaa vilivyokosekana ili kumalizia tu.
Kwa hiyo tukirudi hapa baada ya tarehe 30, tukija mwezi ujao hapa kwenye tarehe 15 tutakuta umeme umewaka, wananchi wanapata umeme kama kawaida. Basi sisi tunapongeza kwa jambo hili kubwa, sababu mnavyoendelea kuweka umeme huu wa REA kwenye kata kama hizi, na inahudumia wananchi wangapi kwa huku Iganzo?
Maximum asilimia kubwa, kwa sababu transformer ambayo iliwekwa pale ikawa imezidiwa, ni watu wengi ambao wameongezeka, ni zaidi ya watu ambao labda kwa sababu takwimu ya watu ambao wameongezeka siwezi nikaizungumzia kwa, ila ni watu wengi ambao wananufaika na huu mradi.
Mradi wa kwa ajili ya uchimbaji wa kisima kwa ajili ya kuhudumia shule hizi mbili pamoja na wananchi kwa maeneo ya jirani. Kazi ambazo tayari zimeshakwisha kufanyika, kisima tayari kimeshachimbwa, imeshafanyika pump test kwa ajili ya hichi kisima. Kazi ambazo zimebaki kufanyika ni kufunga pampu, kusogeza umeme kwenye pampu na kutandika mabomba kwa ajili ya kuunganisha hizi shule pamoja na maeneo ya wananchi wa jirani waliopo. Hatua ambayo imefikia ni kupata mzabuni ambaye atakuja kukamilisha kazi ambazo zimebaki ambazo zote tumekusudia ziweze kukamilika katika bajeti ya fedha ya mwaka huu. Na hivyo ndani ya mwezi huu tunategemea kwamba mzabuni atasaini mkataba kwa ajili ya kukamilisha kazi ambazo zimebaki. Kazi zote za kuchimba kisima pamoja na kuendeleza zilikuwa milioni 59,500,000.
Hapo kinakuwa kimekamilika.
Uchimbaji wa kisima, kufanya pump test pamoja na kufunga pampu, kuleta umeme kwenye kisima pamoja na kutandika mabomba Kwenye hizi shule mbili pamoja na maeneo ya jirani ya wananchi walio karibu na shule.
Na hilo zoezi litachukua muda gani mpaka kukamilika kwa hicho kisima?
Tunategemea ndani ya kipindi cha miezi miwili kutoka sasa kazi zote hizo ziwe zimeshakamilika.
Sasa ziara hii tumeshafanya wiki nzima na leo tunaelekea mwishoni. Tunapoweka mradi kama huu, maana yake ni fedha za serikali zinakuja hapa. Lakini kwa nini zimekuja fedha hapa? Ni kwa sababu watoto wanapata shida ya maji. Maanake mpaka mmeamua kuchimba kisima, diwani yuko hapa anashirikiana vizuri, manake kuleta hizo hoja kwamba kuna uhaba wa maji na walimu wako hapa na chama kiko hapa kwenye kata. Kwa hiyo wote hao wamepush jambo hili ili wanafunzi wachimbiwe kisima hapa. Maana yake ni nini? Kwamba mradi huu wa maji uwaishwe ili vijana wetu, watoto wetu waweze kupata maji mapema. Maanake tunajua kuna upungufu wa maji na baadhi ya maeneo, lakini pia kisha chimba kisima, maanake watoto wapate sasa maji kwa wakati. Kama ndani ya miezi miwili ikamilike kweli ndani ya miezi miwili. Na mheshimiwa diwani, nafikiri na chama, isipokamilika ndani ya miezi miwili tupeni taarifa. Tupeni taarifa ili sisi tufuatilie kwa nini haijakamilika. Milioni 50 na ngapi hizo ni fedha nyingi kwa kisima kimoja ambacho kinaenda kuhudumia. Nafikiri ukienda huko mtaani visima vinachimbwa kwa milioni 12. Si ndio bwana? 12, milioni 8, mimi nafahamu watu wanaochimba huko. Lakini manake hapa mnaweka ukubwa zaidi na kitu cha uhakika, maana kutumia hizo fedha milioni 50 na ngapi kwa kisima kimoja, lakini kuhudumia shule mbili. Na kutakuwa kuna maji ya uhakika ambayo hayana mashaka. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu anaendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, hususan watoto hawa, na hili ni jambo jema kwamba linaenda kuondoa usumbufu wa kuagiza kuleta maji, sijui kubeba kwenye vigereni na nini vidumu, lakini leo hii wanachimbiwa kisima hapa. Itasaidia walimu, lakini itasaidia pia watoto. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa tukipita huko tukihamasisha pia mazingira ya shule, kwa maana ya kwamba mtakuwa mna maji ya uhakika hapa.